Anakuta marafiki zake wamemshika, hawezi kuondoka. Hiyo ni episode ya 10. Sasa wakamwacha Dingi anasepa na hasira ile mbaya.
我不会答应你们结婚的。
爸，
好了，你知不知道，他不但会拖累我们家，于家在商场上现在什么评？
Unaoneje hiyo? Ila tulisha kuonya. Unajua ni kwa nini tumekuzuia?
不要脸金光党。
Kila mtu anasema kwamba hana aibu, lakini unataka kuona nini?
女儿，
Usifikirie juu yake tena. Binti alibaini hii familia kuna namna imeanza kuleta manyaunyau. Dingi alipiga goti pembeni ya baba yake.
是爸，
Baba,
我真的爱新蕾。
tafadhali baba
你爱不爱他，我管，
tafadhali aisee.
我绝不允许你们两个结婚。
Mambo ni mzozo. Sasa ni kitimanyongo cha hatari.
新蕾啊，你跟尚东分手吧，
Tunafanya nini? Inabidi tuangalie Shangtang.
他有大好前途。
Shangtang anakupenda lakini kidogo kuna mambo hajakaa sawa. Kubali kwa sasa kwa hiki kilichotokea. Kukaa mbali na huyu mtu, kubali.
新蕾，我们一起去求我们爸妈，其实他们心肠最软了，只要我们一起求他们，他们一定会答应。
你不要再说了，
Sasa imekeje hiyo bana?
新蕾，
Kwa mpole.
你爸妈已经把话说得这么清楚，你还要我做什么？
新蕾，我不能没有你。
Nisamee mimi. Binti
真的，
anasema kweli?
是真的。
Ndiyo, hiyo iko kweli hiyo.
走，
Sawa.
走去哪里？
Nikuombe kitu sasa.
只要我们能在，
Mimi najilaumu kwa maisha yangu kwa haya ninayoyapitia sasa. Najilaumu mimi, najilaumu sana. Sasa atafanya nini?
你办不到，对不对？
Bado sijui.
你还要继承你爸的财产，对不对？
Kwa ninayoyapitia sasa kwangu yamekuwa ni maumivu mazito.
你听我解释。
我不想听你说，
Lakini tafadhali, anamwambia hamna cha tafadhali tena, wakati huu hakuna tafadhali.
不，
Sasa
对，
ni sawa basi.
那是怎么样？
Basi nini sasa? Basi nini?
因为我什么都可以不要，
Kwa sababu siwezi tena kufanya chochote, lakini siwezi kuacha pia wazazi wangu.
要我的父母。
Mwamba hawezi kumwacha binti, lakini pia hawezi kuwaacha wazazi wake. Manake inabidi achague ni upande gani utakao kuwa unamstahiki mwenyewe.
你说的对。
Anasema sawa, uko sawa kabisa, tena uko sahihi kabisa, uko sahihi. Binti ilibidi asepe, maana mwanaume huyu ameichagua familia kuliko kuchagua mapenzi, kurasa ya watu wazima. Ameamua kwenda kule ambako anaona moyo wake peke yake ndiko ulikochagua. Manake amechagua familia na mwanamume huyu ametoswa mbele ya safari. Sasa mshikaji wetu akiwa anatembea mbele ya macho yake anamwona bibie yupo pale ametulia, lakini hayuko sawa kiukweli. Yani hii inakuwa ni mbaya zaidi. Yani inakuwa ni kamzozo, inakuwa ni patashika nguo kuchanika, watu kuvaa magunia. Dingi ilibidi asogee sasa alikokuweko bibie.
哎，怎么了？
Vipi oya dogo, una shida gani?
不要哭了，不要哭了，不要哭了。
Dada yule alikuwa analia pale pembeni, ile mbaya, analia mlio mpya. Lakini
快点，快点，后面跟上！
oya, fanya haraka, fanya haraka.
你在干什么？
Nini tena?
你在干什么？不可以这样子！
是你爸爸欠我们钱，我们只能办东西了。
住手！
Anasema pisha bana. Anasema msogea huko.
住手！谢谢，小姐。
Nyinyi vipi bana?
于小姐，我们是警方和法院代表，这个房被查封了。
Anamwambia hiki chumba tayari kimefungwa mpaka sasa.
Sasa
我去画画哦。
oya,
喂，老板，
niambie kitu. Okay, poa.
小子非走不可，我们干脆
Unafikiri itakuweje? Vipi tumuibie tiketi ile vipi? Maana tukimwachia uboya tiketi hii anaweza akasepa, na akisepa sisi tumekula hasara. Dingi zinacheka pale zikasukuma tokeni.
你别想得出来啊！
Nyie fara eh?
OK，
Tena mjitizame kweli kweli.
臭不要脸！
Sasa majira ya baadaye Mwamba amekaa zake pembeni hapa ukingoni huko mwenyewe. Mapenzi sasa anamchanganya, maana ameshampenda mwanamke ambaye ni mwanamke wa mtu. Ikumbukwe ni Bongo peke yake ambako unaweza ukapendwa na mke wa mtu eti kwa sababu unampenda mkeo. Yaani unajikuta tu unampenda zako mkeo, afu kuna mke wa mtu anakupenda pia.
电话祝贺一下，
Hivyo jifunze mzee kumpenda mkeo kabla mkeo hajampenda mwanaume mwingine ambaye atampenda mke wake.
对不对？
Bongo siami kwa hivi vitu vinavyoendelea.
何况他家出了事。
Leo kapoa sana, yani amepoa mno. Sasa dada amekaa zake pale amepoa ise. Pale pale akaanza kutupatupa vitu chini. Sasa
您拨的电话未开机。
simu unaopiga imezimwa kwa sasa. Tafadhali utamtafuta atakapokuwa hewani.
Please try again later.
Utampigia baadaye atakapokuwa hewani. Dingi anampigia bibie simu, lakini simu ndio vile tena. Anasema Mungu wangu, simu yake haiwezi kaunganishwa tena sasa, haiwezi.
喝酒吃肉怎么会这么爽啊？
Kunywa, kula nyama, matunda, haya yote ni maisha yangu.
人
Lakini alikokuweko dada yetu sasa bado huku hali yake ni tete, zofri hali.
小姐，
Anamwambia vipi? Vipi?
先去找山东少爷，
Niambie kitu tafadhali.
管你的。只是这间你啊，暂时
Mimi sijui niseme nini. Unapaswa basi kukaa kwa muda sehemu bila usumbufu. Utakwenda kukaa nyumbani.
谢谢。
Tafadhali Isen Misie.
以后叫我心蕾吧。
Kuanzia sasa hivi nitajua nini cha kufanya. Mwamba ameichagua familia yake, lakini yuko amenuna ile mbaya.
还没有解决呢。
Anasema lakini tumemkosea mtoto jamani, tumemkosea sana ise.
这种事情啊，
Hatutaki kujilaumu kwa jambo lolote linaloendelea sasa.
我连着一起完蛋
Kitu pekee tunachoweza kufanya sasa hivi ni kutulia na kuacha hili jambo likaenda kama linavyotakiwa. Hiyo imekaa kwa sawa.
啊，继续的进行，
Inabidi tuendelee na mipango yetu tuliyokuwa nayo awali, lakini familia Hani pekee sitaki kuona tukuwa na ukaribu nao tena.
还可以帮助我们。明到海啊，
Shangtang, nitakuwa na wewe sasa hivi. Itabidi tufanye namna. Dogo moyo wake kana kwamba unalia.
是老爸你，我也是余家破产的受害者。
Sio mimi. Mimi pia ni mwathirika kama ulivyokuwa umeathirika wewe kwa ajili ya mapenzi yako. Hata mimi pia kuna mwanamke nilimpendaga, wewe utaenda jela.
会那么严重啊？
Hiyo kitu itakuwa iko serious sana ujue. Kumbuka ni episode bomba kabisa ya 10. Mama anamwambia Shangtang, baba yako nafikiri anachokuambia unatakiwa kumwelewa.
一定是没啊。
Kubali tu, kubali.
你想怎样随便。
Fanya chochote unachotaka, mimi nitafanya pia. Dingi alicheza mbele pale pale, hataki sasa la muhazin wala la mfia dini. Amekasirika ile mbaya ise. Alikuja kwa upande wa pili, moyo wake unalia, unamlilia yule binti ambaye anampenda. Nisamehe sana, nimekukosea sana mimi. Nimekukosea kipenzi changu, nimekutendea mabaya. Dingi anasema amemkosea zaidi yule binti. Sasa bibie anakokota begi yake taratibu. Yale mapenzi ambayo alikuwa ameanza miaka miwili iliyopita na furaha iliyokuweko, lakini sasa ile furaha inaonekana inatoweka taratibu. Manake hii inakuwa ni mushkeli kubwa. Masikini yeye. Binti akwekwa hapa nakumbuka, nitapanda rundo la waridi. Pia nitapata samaki wengi wa bawani. Yaani nataka kucheza zaidi ndani ya swimming pool na miti mikubwa, nikicheza nikiweko niko huru mimi.
这棵大树下。
Anakumbuka ni kumbukumbu za kale zilizopita za binti. Wakati mlango unafungwa pale pale. Kumbuka mpenzi ameshamtema dada, manake dada yupo katika wakati mzito, tena katika vipindi vigumu zaidi. Lakini je, nini kinachojiri tena unafikiri katika episode bomba hii hapa 11 zaidi mambo yanakuwa safi na babu kubwa. Kumbuka uko na DJ Nia Kani, sauti ya Tanzania, maneno chemchem, sauti pesa, mtaji, mikrofoni tena ndani ya mitambo, mambo yanakuwa safi pasina kuisha madini. Manake tumemeza maiki sasa, wacha tuteme maneno na burudani kama hizi hapa. Mambo ni moto na babu kubwa. Asante. Episodi ya 11 tena hii hapa. Yes.